Nataka tuweke screen kubwa katika uwanja wa Uhuru ili kelele zitakazopigwa uwanja wa Uhuru basi ziweze kuwafikia wachezaji kule. Hairuhusiwi mita 1000 kutoka uwanja wa mechi kuwa na shughuli nyingine ya kimichezo katika eneo hilo. Maana yake ni kwamba haturuhusiwi kukaa wala kuingia uwanja wa Uhuru. Hivyo mawazo na maoni yetu tuliyokuwa nayo mashabiki wa Simba ya kutaka kutengeneza mazingira ya kuingia uwanja wa Uhuru kwa ajili ya kuchagiza wachezaji wetu, jambo hilo haliwezekani, na kufanya hivyo ni kuvunja kanuni za mpira wa miguu barani Afrika na itatupelekea kuadhibiwa zaidi katika mechi zijazo. Kwa mwenye wazo la Uhuru ama anayetaka kusogea walau akae maeneo Uhuru, maana kuna wengine wanasema basi tujipange tu pale barabarani kutoka mataa ya Twalipo kuja mpaka uwanja Uhuru, wachezaji wakipita tuwapigie makofi, nayo hairuhusiwi. Yaani kila mtu akae mbali na Benjamin, asiyehusika yeyote akae mbali na Benjamin Mkapa. Tuvumilie, najua tunaumia, mimi mwenyewe naumia vibaya mno. Fatuma naumia eh? Sana tunaumia, lakini tuvumilie mechi hii moja, maisha yataendelea. Sasa basi, kwa kuwa watu maumivu ni makubwa mno, watu wanataka kuiona Simba yao, na wana Simba tumeshazoea kukaa pamoja kicommunity, kijamaa, kwa ajili ya kuangalia mechi zetu kwa pamoja. Kwa kuzingatia hilo, mdhamini wetu mkuu kwenye michuano ya kimataifa Mo Cola akasema wanasimba wasikae kinyonge, wacha tuwaandalie kitu ambacho kitapunguza walau machungu kidogo. Waswahili wanasema ukikosa asali lamba hata sukari. Tumekosa kwenda uwanja Benjamin Mkapa kwenda kuiona Simba yetu, lakini Mo Cola ametutengea eneo maalum ambalo wanasimba wote sasa tutakutana hapo kwenda kuiona Simba yetu. Na eneo lenyewe ni eneo la Mwembe Yanga. Jina gumu sana. Eneo la Mwembe Yanga, kwa wale ambao walifahamu, iko Temeke, ile si Temeke Mikoroshini ile, lakini ni Temeke
Bandari, karibu na chuo cha Bandari, na uwanja wa Bandari.
karibu na chuo cha Bandari, Mwembe Yanga. Pale tutakuwepo kuanzia majira ya asubuhi ya saa 5. Tutakuwa na screen kubwa vibaya mno, mita 3000 screen hiyo. Hamjawahi kuiona eh? Ni mita ni kubwa vibaya mno. Unamuona mchezaji kama meli ya mizigo kubwa. Kwa hiyo tutakuwa hapo kwa ajili ya wanasimba kukutana na kuangalia kwa pamoja mechi yetu ya tarehe 19. Tutakuwa na burudani mbalimbali kwa ajili ya watu kuwafurahisha hapo. Tutakuwa na wasanii mbalimbali ambao watakuwepo kwa ajili ya kutoa burudani. Tutakuwa na mzee wa Wivu, Mama Wivu, na hii nyimbo ya Wivu tunaipiga makusudi pale kwa sababu ya kuwaimbia watu ambao wamechelewa kuingia robo finali. Kwa hiyo J Combat atakuwa pale kwa ajili ya kutoa burudani ya Wivu, Mama Wivu, lakini pia DJ Senorita kwa ajili ya 1 2 3 za kuwafanya wanasimba wafurahie. Sisi mechi yetu ya tarehe 19 inaanza na burudani, inaisha na burudani, kwa sababu katika mchezo huu tunaingia tukiwa robo finali, tunatoka tukiwa robo finali. Kwa hiyo tunaingia na mziki, tunacheza, mechi inaisha, tuko robo finali regardless of matokeo, lakini tuko robo finali. Kwa hiyo mziki unaendelea tena Mwembe Yanga tarehe 19. Lakini wote mnakumbuka wiki mbili zilizopita tumezindua kampeni yetu ya Onja na Ushinde, na kuna watu wameshaanza kula maisha hivi sasa. Shida yenu nyinyi waga hamwamini waandishi, yaani nyinyi mnachukua taarifa mnawapelekea watu, nyinyi hamshiriki. Kuna watu maisha yao yamebadilika hivi sasa kupitia kampeni yetu ya Onja na Ushinde. Ukisha kunywa Mo Cola yako kwenye kifungo soma, utapata zawadi. Unaweza ukapata fedha ukanunua kamera mpya za Kishamba TV, nakwambia. Kwa hiyo siku ya tarehe 19 zima Ya Onja na Ushinde na tukio zima la tarehe 19, nichukue nafasi hii kumkaribisha Bi Fatma Dewji, mkurugenzi wa masoko kutoka METL, aje atueleze sasa kiundani kabisa kuhusiana na jambo la tarehe 19. Lakini kwenye kuongezea hapo hapo, tarehe 19 mimi binafsi sitoenda Benjamin Mkapa kuangalia mechi. Tarehe 19 nitakuwa Mwembe Yanga kuungana na wanasimba wenzangu kuangalia mechi. Sasa mimi nishazoea vibe. Sasa siwezi kukaa uwanjani hata kama na enjoy boli, lakini niko uwanjani kama nasikiliza mawaidha, nimetulia, niko peke yangu, siwezi. Kwa lazima niende kwenye fujo, kwenye kelele. Mwembe Yanga ndiyo kuna kila kitu siku hiyo. Bi Fatma, karibu.
Asante sana. Habari za asubuhi. Habari za asubuhi, waheshimiwa waandishi wa habari, mashabiki wa Simba Sports Club na wageni waalikwa. Kwa majina naitwa Fatma Dewji, mkurugenzi wa masoko METL Group. Kwa niaba ya METL Group na Simba Sports Club, napenda kuwashukuru kwa kujitokeza kwenye mkutano huu muhimu sana. Leo tunayo furaha kubwa kutangaza mwendelezo wa jitihada zetu za kuleta furaha na burudani kwa jamii kupitia kampeni yetu ya Onja na Ushinde inayoendeshwa kwa kushirikiana na Mokola. Katika kuendeleza dhamiri yetu ya kugusa maisha ya watu, tunatangaza rasmi tukio kubwa la upeperushaji wa mechi ya Simba Sports Club moja kwa moja kupitia skrini kubwa itakayofanyika katika uwanja wa Mwembe Yanga. Hili ni tukio maalum la kifamilia lenye burudani, michezo na zawadi kemkem. Yatakayojiri Mwembe Yanga ni ya kwanza, upeperushaji wa mechi moja kwa moja. Mechi ya Simba Sports Club itapeperushwa moja kwa moja kupitia skrini kubwa za kisasa. Ya pili ni burudani mubashara, muziki, michezo ya watoto na burudani mbalimbali kwa familia nzima. Na ya tatu, zawadi kubwa kupitia Onja na Ushinde. Kwa washindi watakaobahatika siku hiyo, mashabiki watapata nafasi ya kushindia zawadi kubwa kama vile bajaji, pikipiki ya Moboxer, soda za bure na pesa taslimu hadi shilingi milioni 10 kupitia kampeni yetu ya Onja na Ushinde. Wito kwa mashabiki wetu, karibuni kwa wingi Mwembe Yanga Stadium, tusherekee, tufurahie burudani na tuendelee kuungana kama familia kupitia Mokola na Simba Sports Club. Simba ni moyo wa
Maliza mazoezi leo, tunarejea Mo Simba Arena kwa ajili ya kuendelea na programu ya mazoezi. Kwa hiyo tutaendelea kusalia Mo Simba Arena kwa leo Ijumaa, kesho Jumamosi na Jumapili inshallah tutaelekea Benjamin Mkapa kwa ajili ya mchezo wetu. Wachezaji wetu wote wapo katika hali nzuri, hilo la kumshukuru Mungu. Hakuna yeyote ambaye ana changamoto yoyote ya kiafya, hakuna mwenye majeraha wala mwenye maradhi mengine. Wote wako vizuri na wote wako tayari kwa ajili ya kuitumikia Simba siku ya mchezo. Tutaangalia mazoezi ya leo na mazoezi ya kesho, ndiyo ambayo yatampa mwalimu mwanya sasa anaenda na kina nani katika mchezo wetu wa Jumapili. Lakini kwa ufupi tu ni kwamba wachezaji wetu wote wapo katika hali nzuri na haijawahi kutokea tunakwenda kwenye mchezo alafu wachezaji wote wapo fiti kwa 100%. Hii ni kwa mara ya kwanza na inaonyesha ni kwa namna gani morali ni kubwa, kwa sababu tayari mwanga ama moshi mweupe wa mafanikio ndani ya Simba umeshaanza kuonekana. Ni wachezaji wamelichukuliaje swala la kucheza bila mashabiki? Kama ambavyo kila mtu imemsononesha kwenye eneo lake, viongozi tumesononeka kwenye eneo letu, wadhamini Mokola wamesononeka kwenye eneo lao, benchi la ufundi limesononeka kwenye eneo lao, na wachezaji hivyo hivyo wamesononeka pakubwa. Kwa wale ambao wamecheza mpira wanafahamu hakuna kitu kizuri kama unacheza mpira alafu unasikia sauti za kukushangilia jukwaani, yaani zinaongezaga mzuka vibaya mno. Sasa unacheza mechi nyumbani alafu hizo sauti hazipo, na mtaenda kuona Jumapili Sio panakuwaje, yani panapooza. Unasikia sauti ya Fadlu tu inaita muda wote, utasikia tu sauti ya Fadlu muda wote, hausikii kelele. Kwa hiyo kwa wachezaji ina demoralize, yani inapunguza ule mzuka, kwa sababu wanakosa kitu muhimu sana cha ku mfano. Nitawapa mfano mmoja kwenye mechi moja nadhani dhidi hawa no Sfaxien, Sfaxien, mchezaji alifanya kosa tukaadhibiwa, wakapata goli. Baada pale mashabiki wakapiga makofi kwamba kosa limeshatokea, nyanyuka tuendelee na mchezo. Ile inampa courage kubwa mchezaji kuona ya kwamba nimekosea, lakini watu bado wana imani na mimi, watu bado wana imani na timu. Na kweli uliona baada pale namna ambavyo wachezaji waliamka wakapambana na hatimaye tukapata ushindi. Kwa hiyo ina faida kubwa kuwa na mashabiki hasa kwa wachezaji, lakini unapowakosa inakulazimu kucheza kwa spirit ile ile kana kwamba mashabiki wapo jukwani, na wakati huo lazima utambue kama mchezaji ya kwamba jicho la watu wengi zaidi sasa watakuwa kwenye TV wakifuatilia. Kwa hiyo lazima wachezaji wacheze kwa mentality hiyo kwamba hawapo uwanjani, lakini wapo nasi kwenye TV zao wakitufuatilia. Wapo watu wamesema watavaa jezi za mashabiki wa Constantine ili waonekane ni mashabiki wa Constantine. Mechi hii hairuhusiwi shabiki wa aina yeyote ile, iwe ni shabiki wa Constantine, iwe ni mashabiki wa Simba, iwe ni mashabiki wa timu gani, yeyote yule shabiki haruhusiwi. Wanaoruhusiwa kuingia uwanjani siku ya Jumapili ni wale tu wenye kazi maalum ndio wanaoruhusiwa kuingia uwanjani. Waandishi wa habari, hapa tuwekane sawa, imekuja idadi maalum ya waandishi wa habari, sio wote mtakaoingia. Ukikosa accreditation usinune, ndiyo maelekezo ambayo tumepewa na CAF. Kwa hiyo ukikosa accreditations tukutane wapi? Tukutane Mwembe Yanga. Lakini wengine wanaoruhusiwa kuingia ni watu wa ulinzi, watu wanaosimamia mchezo na watu wanaotoa huduma mbalimbali pale uwanjani. Kwa hiyo hakuna extra room ya mtu mwingine ambaye hana kazi maalum ya kuja uwanjani. Hata hao watu wa huduma uwanjani kuna idadi maalum. Hata hao walinzi kwa maana askari kuna idadi maalum. Kila namba ina idadi yake maalum. Viongozi wa Simba kuna idadi maalum, sio viongozi wote, kuna idadi maalum. Kwa hiyo ni mechi ambayo iko very limited. Nakumbuka CAF wametuweka chini ya uangalizi kuangalia ni kwa namna gani tutabehave vizuri. Kwa hiyo tukifanya mesa kidogo tu, iko very serious kwenye kusimamia hili, kwa sababu hatutaki kuchafua image ya club. Wanaoruhusiwa kuingia ndio hao watakaoruhusiwa kuingia. Kwa hiyo wewe ambaye utavaa jezi ya Constantine unahesabika pia na wewe ni shabiki, hautaingia uwanjani, usijisumbue. Bei elekezi ya Mo Cola ni shilingi 500 ama jero. Ukiwa na 500 yako ya coin unapata Mo Cola yako maridadi kabisa. Ujazo usikutishe ukafikiri ni shilingi 2000. Sisi tunamwangalia zaidi Mtanzania na tunakata kiu kwa shilingi 500. Kuna swali moja la mwisho, kwa nasemaje?
Wanufaika mpaka sasa hivi ni wangapi?
Wanufaika wa Mo Cola ndio. Tukiwa pale viwanja vya Mwembe Yanga, mtu ambaye atanunua katon 10 za Mo Cola atapata katon moja bure. Hapa sasa nazungumzia wale wauzaji wa jumla. Usije ukanunua katon 10 ukaenda kunywa. Tumekuwa na kampeni ya tunawajibika pamoja, tulitangaza juzi na tunawashukuru waandishi wa habari, mmebeba vizuri na watu imewafikia. Mpaka kufikia muda huu tuna kiasi cha shilingi milioni 47,014,100 na shilingi 24. Narudia tena, mpaka sasa tuna shilingi milioni 47 14,001 na shilingi 24. Zoezi letu litafungwa punde tu mara baada ya filimbi kupulizwa na mechi kuanza. Tunafunga zoezi letu la tunawajibika pamoja. Kwenye hii kampeni yetu tunaitafuta milioni 100. Kwa hiyo ukiangalia kiasi kilichopo na tunakoelekea baki kama milioni 53 hivi. Kwa hiyo wana Simba tuchangamkie fasta, tumalize hilo jambo, twende tukalipe faini ya watu, maisha yaendelee kama kawaida. Asanteni sana ndugu zangu waandishi wa habari.